Naitwa Beatrice Kaiser kutokea Mtanzania Digital. Kwanza napenda kutoa hongera kwa Wasafi, na swali langu ni kuhusiana na tumeona Gigy Money alisababisha mpaka Wasafi kufungiwa. Sasa sijui sasa hivi mmejipangaje kuhusu sana sana wasichana kwenye mavazi yao. Ni nini ambacho mtakuwa mnakiangalia kabla hawajapanda stejini ili kuweza kusitokee madhara mengine? Na pia tumeambiwa tuulize swali moja, lakini kwa upande wangu na pia kwa wakilisha waandishi wenzangu nilikuwa naomba utujibu kuhusiana na Diamond sasa hivi anaitwa Diamond nani? Hilo tunakuomba kwa sababu sisi waandishi wa habari tunatakiwa tuende tukatoe ripoti na pale tutaandika ni Diamond nani. Asante.
Samahani CEO.
Shukrani.
CEO, samahani sana. Mabwana, mimi najua kwamba hiyo mnalihitaji sana, lakini mimi na Chumvi ndio tunaongoza hili. Kwa hiyo tunaombeni radhi kidogo, nadhani ataandaa mazingira ya kuwajibu swali hilo. Kwa sasa tumefocus kabisa kwa Tumewasha na Tigo. Kwa hiyo tunaomba maswali kwa sasa yaende yavyo. Tunafahamu nyinyi ni wanahabari, tunaheshimu sana hiyo taaluma na tunajua mnapaswa kabisa kupasha watu habari, lakini chonde chonde kwa sasa tunaomba kidogo hilo tuliache, tutakoroga uji hapa. Unajua vyema sana uji unakorogwaga na unga. Sasa ukichukua tena kwenda kuchukua mahindi uyafanye uji, itakuwa kidogo umetengeneza kande. Kwa hiyo tunaomba hilo tuliache, tutalitengea muda wake, na Nasibu yupo siku zote tu atawajibu tena na tena na tena. Kwa sasa tunaomba maswali ya focus zaidi kwenye hili. Naomba radhi sana kwa niaba ya management.
Sawa, nimeelewa, lakini nilikuwa namuomba Diamond atusaidie kidogo kwa sababu sisi tukifika pale tutaelezeaje?
Dada nani unaitwa?
Kuhusu jina,
Beatrice. Dada Beatrice, kwanza nakushukuru sana. Tukianzia kwenye swala la Gigy Money, la wasanii, unajua kama nilivyosema mwanzo, kadri siku zinavyozidi kwenda, unapokuwa tafsiri yake ni kukua na kukutana na vitu vipya, lakini unawekaje mkakati sahihi wa vitu vinavyokuja uweze kuwa stili katika sehemu iliyokuwa chanya. Na ndio maana kati naanza press yangu nikasema kwamba asiyesajiliwa BASATA kwa bahati mbaya sana tutaweza kuwa naye. Sasa hiyo ina maana kubwa sana, especially kwa mtu ambaye anafanya sanaa na kwa kashanielewa kwamba ili uweze kusajiliwa, ina maana BASATA hawakusajili kama wewe hawana uhakika na utendaji wako wa sanaa. Watajiridhisha, tutayepewa pale ni mtu ambaye kasajiliwa na BASATA, maana kasajiliwa na serikali. Lakini hiyo haitufanyi sisi tusiweke watu maalum wa kuhakikisha kwamba tuna take action tunapoona kuna kitu kiko tofauti. Tuko na kitengo maalum cha kuhakikisha kwamba kila anayepanda kwenye stage ni professional, lakini ukiacha professional, anajua na kuilinda mila na tamaduni za Kitanzania. Kwa sababu tamasha hili, yani unaweza ukahisi ni Tanzania, lakini ulimwengu mzima wanatazama. Sasa hivi muziki wa Tanzania umekuwa ni mkubwa sana sana. Yaani sana, ndio maana ukienda pale juu, ukienda tunawaburuza sana nchi zingine. Sana, na wao wenyewe wanajijua. Na nikikuonyesha dimi yangu wanavyoomba makolabo na kuomba kuja Tanzania wengi sana. Ndio maana nikikwambia kutajia wasanii, sijui nitataja wasanii wangapi. Kila msanii anataka kuja kwenye Tumewasha na Tigo. Kila msanii anataka, sio tunataka, anataka aje. Kwa hiyo ina maana ni tamasha ambalo litaenda kutazamwa na karibu ulimwengu mzima. Sasa hatuwezi kukubali kwa sababu ya mtu mmoja ukatupoteshea mila na tamaduni zetu, tukaonekana sisi tamaduni zetu ni za hovyo. Alafu kasababisha sasa wakatoka kwenye TV wakaenda kwenye redio. Kisa wewe mtu mmoja, siwezi kukubali. Kwa hiyo ina maana pale ulinzi wa pale maana unapanda kwenye stage kama unataka kuingia jela, ulinzi wake tu kwanza.
CEO, tafadhali, unaweza kuendelea mbele kidogo kwa swali la dada.
Na umeniuliza kuhusiana na ubini wangu. Dada yangu Beatrice, nikwambie kila maneno yana mahala pake. Tukisema tuzungumze maneno ya kitandani hapa sio sehemu yake. Kwa bahati iliyokuwa nzuri hapa ni mahala pa Tumewasha na Tigo. Sasa najua nikishasema hilo swala mambo yote yameelekea huko. Kuwasikiliza Wasafi FM, nitakuwa na interview yangu hapa kuelekea katika tamasha na nitazungumza yote. Naam.
lakini kwa sasa Beatrice ondoka na jina la Diamond Platnumz Simba.
Asante sana.
Naitwa Emmanuel Samuel, natoka TBC. Tamasha la Tumewasha na Tigo, lengo pia ni kukuza vipaji vya vijana wa Kitanzania ambao wanakulia kwenye muziki. Sasa je, vijana ambao hawajasajiliwa na BASATA itakuwaje basi katika kuwasaidia basi ili nao waweze kufahamika, kwa sababu mmesema kwamba lazima mtu awe amesajiliwa na anatambulika ili aweze kupanda stejini. Mmeliwekaje hilo?
Kwanza kabisa itambulike kwamba BASATA haimsajili mtu ambaye kashaiti tu, inasajili msanii. Wewe unajiona ni msanii, hata kama ni mpya, kajiandikishe utambulike. BASATA COSOTA ikutambue na kazi zako itambue. Kwa ina maana ndio maana mwanzo tukasemaje, kwenye mtu ambaye atakuwa bado kwa bahati mbaya hajakuwa amesajiliwa, sisi hapa kuna room. Kipindi kigumu cha mambo ya makorona na nini, Mungu katujalia Tanzania kwetu sisi imepukika. Kwa tuna kila haki ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, tuna kila haki ya kuburudika, na tunauaga pia mwezi wa kwanza tunaenda kuanza maisha mapya. Tunafika tarehe 30 tunaanza maisha mapya kabisa ya kimaendeleo, na naamini kabisa kama Mwenyezi Mungu atatuweka mpaka tarehe 30, basi kuanzia hapo sisi maisha yetu yatabadilika kuwa na maendeleo tu.